Nyumbani tena, nyumbani kwenyewe unaweza kusema nyumbani ugenini. Hata michezo yao ya nyumbani ambayo wanaicheza huwezi kuona wimbi la mashabiki likiwa wengi. Hata mchezo dhidi ya Pyramids ambao walisema mashabiki waingie bure, bado mashabiki hawakujaa uwanjani. Na mchezo huu wa pili hautochezwa kwenye mji wao. Mchezo wa pili utaenda kuchezwa FNB Stadium, uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa sana ambao zamani ulikuwa kuitwa Soccer City. Kwa hiyo ni mchezo ambao pengine hata kwa Yanga unaweza kuwa na faida kwa sababu Marumo hatocheza katika uwanja wake wa nyumbani. Ni uwanja wa FNB ambao unaweza kwenda kuamua safari ya wananchi kwenda kwenye hatua ya fainali.
Ayubu, kiufundi kipindi cha kwanza ilionekana Young Africans wachezaji wake wawili, Kapteni Amini Bangala Yaniki pamoja na Somebody walipata kadi ya njano, wachezaji wawili kipindi cha kwanza.
Ni mchezaji mmoja, Ni controversy ya mwamuzi ambaye foul aliicheza Bakari Nondo, lakini kadi akaenda kumuonyesha Yannick Bangala.
Mchezaji mmoja. Yannick Bangala.
Yes, Yannick alikuwa akijaribu kulalamika kwa mwamuzi kwamba sio yeye ambaye alicheza hiyo foul, na pengine kwa aina ya nafasi anayocheza kama kiungo mkabaji inaweza ikamfanya ashindwe kuperform kwa level ile ambayo angeperform labda angekuwa na kadi free. Lakini kwa game kwa ukomavu wake bado alirejea mchezoni kipindi cha pili na kuna kuonyesha uwezo mkubwa sana. Pasi ambayo alipiga kwenda kwa Tuisila Kisinda, it was good pass, pinpoint pass ambayo inavuka safu ya ulinzi ya Marumo. Tuisila na control mpira na kuset kwenye eneo zuri ambayo Stephane Aziz anaua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kwa cha ziada unasema kwa mchezaji wa aina ya Yannick, unategemea kwa level ya mchezaji kama yule kuweza kuona space kama ile na kupiga pasi.
Swali langu ni kwamba kama waliweza kupata kadi kipindi cha kwanza, hii inamaanisha kwamba walikuwa wanafika zaidi katika goli la Yanga. Lakini kipindi cha pili kama walionekana wanachezea mpira sana hivi Marumo, na hii ikafanya na Young Africans waka press na wakapata mabao mawili. Itakuwa ni sahihi mimi kusema kwamba approach walioingia nayo kipindi cha pili ya kuchezea sana mpira ndio imefanya wao wakapoteza mchezo huu wa leo?
Tangu nifanye mechi za CAF hakuna timu ambayo iliwahi kutawala mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Marumo ndo timu ya kwanza kuwa na possession kubwa sana kuliko Yanga kwenye mchezo huu. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ndio timu ambayo ilipossess kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nguvu kubwa ya wananchi ipo katikati ya uwanja. Timu ambayo ina viungo wenye uwezo mkubwa sana, viungo ambao wanaweza kulazimisha timu pinzani kufanya makosa katikati ya uwanja. Lakini Dylan Kerr hakuwepo kwenye bench, lakini ni kocha ambaye aliweza kusoma kitu gani ambacho Yanga wanakifanya kwenye pengine kwenye kanda ambazo alikuwa nazo, kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Marumo alikuwa na viungo watano katikati. Kwenye pepa unaweza ukaona wana back four, lakini kuna somebody Edgar ambaye alikuwa anatoka kwenye back four kama namba 3 anaingia kucheza katikati ya kiwanja na kuwa na 3-1 4-2 juu. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona ilikuwa ni mfumo ambao Yanga walishindwa kulidi nao kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa kocha Nabi pengine approach yake ya kipindi cha kwanza ilishindikana kwa sababu alihitaji kuona timu yake inacheza zaidi pembeni kutengeneza nafasi. Ndio maana alianza na Tuisila, akaanza na Jezi Moloko. Lakini kipindi cha pili alilazimisha hawa watu wawili wacheze kwenye half spaces, hali ambayo uliweza kuona makosa mengi yakifanyika na Marumo Gallants. Bao la kwanza linafungwa. Baada ya kufungwa bao la kwanza walijitahidi kuona kwa namna gani na wao wanatoka kwenda ku create chances ambazo zitawapa bao ambalo linaweza kuwa bao la ugenini kwao. Pengine hata kama atafungwa goli la pili wao wamepata bao moja, wanakwenda kutengeneza chances ambazo wanaweza kusema ni Yanga ambao wanakwenda kutumia counter attack kupata bao la pili na kuua mchezo. Kwa hiyo it was good game kwa upande wangu, mchezo wenye hadhi ya nusu finali, mchezo ambao makocha timu zote mbili waliweka mezani mbinu zao na mwisho Yanga kupata point, tunaweza kusema matokeo mazuri.
Bila shaka uliunguruma hii leo.
Yeah.
Goli gani ambalo uliunguruma mpaka ukasema, "Ah, yes of course, hilo nimetangaza, imetoa sauti"?
Of course ni mabao yote mawili kwa kiasi kikubwa sana. Aina ya jinsi ambavyo yamefungwa, aina ya bao la kwanza unaweza kusema ni counter attack pia baada ya Marumo kupoteza mpira, Yannick Bangala na recycle mpira na kupiga pasi ndefu kwa Tuisila Kisinda, Tuisila na set na kumwekea Stephane Aziz. Lakini pia kwenye bao la pili Marumo anafanya counter attack, wanachukua mpira kwa Yanga, wanashambulia, wanaopoteza, anabaki ni Fisto na Ismail Toure, one against one. Bernard anakuwa supporter, anaekewa mpira kwenye njia, ana score. Kwa hiyo ni magoli ambayo yote mawili utayapa hadhi kwamba ni typical Yanga goals. Wakati mwingine Wanakufunga wakiwa hawafanyi vizuri kiwanjani, lakini wana wachezaji ambao wanaweza ku execute mchezo na wao kupata matokeo.
Kwa kumalizia, goli mbili ambazo wamezipata Yanga ni kipimo tosha cha wao kujihakikishia kusonga mbele katika hatua ya fainali?
Ni faida kwao kwa kuelekea katika mchezo wa pili, faida kwa sababu ni kitu ambacho Marumo kipo sasa katika michezo yao, pengine pressure ipo kwao zaidi kama ambavyo Yanga walikuwa na pressure kwenye mchezo wa kwanza. Huenda kipindi cha kwanza walishindwa kuperform kwa sababu wachezaji walikuwa na tension kubwa sana, licha ya baadhi ya wachezaji wao kucheza kwenye big stages kama hizi. Yani Kibangala, Juma Shaban, Jezi Moloko, Joyce Lomalisa wafikiri walikuwa kwenye kikosi cha AS Vita ambacho kilicheza fainali ya kombe la shirikisho 2018 na Raja Casablanca, lakini Tuisila Kisinda amechukua medali akiwa na Berkane msimu uliopita. Kwa wana seti ya wachezaji ambao wamecheza kwenye stages kubwa zaidi za soka la Afrika na walihitaji kuwaonyesha wananchi kwamba wao pia wanaweza kuwa na msaada kwenye jezi ya Yanga na wamefanya hivyo.
Shukrani sana AYOUB HINJO, kazi nzuri unafanya.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Labda Club Africain mwenyewe ndio wanafanana au yeye anamzidi, lakini wengine hawa wote unawaangalia ni kwenye level ambayo Yanga yupo au wanapaswa kujifunza kupitia Yanga. Marumo ni timu ambayo inashiriki PSL, ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye ligi kutokana na sababu nyingi sana, lakini ni timu ambayo iliinvest kwenye kurecruit kundi la wachezaji wazuri, na ndio maana unaona baada tu ya kuja kusettle mambo fulani ya nje timu ikaanza kuperform. Ni timu ambayo nadhani kwenye michezo yao 12 iliyopita wamefungwa mechi mbili tu, Mamelodi Sundowns 2-2 tarehe 6 na leo wamefungwa na Yanga 2-2, lakini hapo katikati wameshacheza na Pyramids, wameshacheza na Orlando 0-0, wamecheza na Kaizer. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shida. Niliona huo mjadala, ndio maana na kutoa kidogo nje ya mchezo. Ni timu ambayo ilikuwa ina issues za financial stability nje, ndio iliyopelekea wao kuyumba na kuanza kufanya vibaya, kwa sababu mtu alipwi afanye nini, huwezi kuona kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni majibu ya wao kufanya vibaya kwenye PSL, lakini kwenye michuano hii walikuja wakapata stability baada ya kuwa wanasapotiwa na chama cha soka SAFA, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wakawa wameingiza nguvu kwa support. Kwa hiyo uwezo ukaanza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Nadhani walimuondoa Mvaba wakaacha ile ile, lakini wakaiongezea nguvu kwa kumleta Dylan Kerr ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba. Tukirudi kwenye mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini mimi nasemaga siku zote na mheshimu sana Nabi. Naweza nikawa naangalia mechi nikawa najiuliza, leo nilivyoona lineup nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini Nabi ametumia wachezaji wengi ambao ni walinzi zaidi kwenye mchezo, lakini kadri dakika 90 zinavyoenda nilikuwa napata majibu ya kile ambacho alikuwa anakitaka.
Hapo hapo kwa Nabi James.
Naam.
Hapo hapo kwa Nabi.